Yanga watua kwa kiungo wa Raja Casablanca. Huu utakuwa mshtuko. Hiyo ni baada ya wengi kudhani Yanga imemaliza usajili, lakini siyo hivyo, kwani kama mazungumzo yakienda vizuri, basi upo uwezekano mkubwa wa kufunga usajili na kiungo wa kazi Fabrice Luamba Ngoma. Awali Yanga ilitangaza kufunga usajili wa kumpata Burkina Faso Stephane Aziz Ki aliyekuwa anaichezea ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, lakini sasa kuna uwezekano mkubwa wa Ngoma ndiye akafunga usajili huo. Kuelekea msimu ujao, Yanga imesajili wachezaji watano ambao ni Gael Bigirimana, Lazarus Kambole, Joyce Lomalisa Mutambala, Bernard Morrison na Aziz Ki. Mmoja wa mabosi wa Yanga amezungumza na gazeti la Sports Extra ambaye wamechukua uamuzi wa kumsajili kiungo huyo Mkongo kwa ajili ya kuisaidia viungo waliopo ndani ya Yanga. Bosi huyo alisema hivi kwa sasa hapo katika mazungumzo ya mwisho kabla ya kusajili kufungwa Agosti 31 mwaka huu, na kama wakifikia mwafaka mzuri, upo uwezekano mkubwa wa kupishana na mmoja kati ya Elitia Makambo na Jesus Moloko, kisha Ngoma akaingia ndani ya kikosi cha Yanga. Aliongeza kuwa Yanga wamemfuata kiungo huyo baada ya kupata taarifa kwamba yupo huru baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya Raja Casablanca ya Morocco tangu Juni 30 mwaka huu. Na nukuu chanzo hiko, uongozi unaangalia mipango ya kumalizana na Ngoma ambaye yeye ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Raja Casablanca kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo kama mazungumzo yatakwenda vizuri, basi haraka tutamalizana na kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kucheza michuano ya kimataifa itakayoshiriki msimu huyo klabu ya Yanga. Tumechukua uamuzi huo baada ya viungo akiwemo Khalid Aucho ambaye hana kasi kutoka na umri, hivyo ndio sababu ya kufikiria mipango hiyo ya kumsajili Ngoma, alisema bosi huyo. Yanga kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alizungumza usajili hivi karibuni na akisema kuwa wapo tayari kumsajili mchezaji yeyote watakayemhitaji ndani ya kikosi hicho. Usajili wa Ngoma utavunja rekodi ya Aziz Ki ambaye ametua hapo kwa euro 150,000 sawa na shilingi milioni 354,264 za Kitanzania, kwani hivi sasa thamani ya Ngoma ni zaidi ya euro 400 ambazo ni sawa na shilingi milioni 944,700 na shilingi 4,000 za Kitanzania.